Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Chimama pamoja na Chibaba. By the way jamani, niko nje ya studio, so utakaposikia kelele kelele za hapa na pale na nini, ni watu wanaendelea na shughuli zao za maisha. Na hapa bwana, tuko na Chimama na Chibaba, yani WHOZU pamoja na Wema Sepetu. Penzi lao linazidi kutaradadi kweli kweli. Wema Sepetu anakuambia kwamba kuna baadhi ya mastaa ambao sasa hivi wanamnyemelea WHOZU, wanamuwinda WHOZU, wanataka wawe na WHOZU. Wema Sepetu anasema kwamba zamani walikuwa wanamuona WHOZU ni takataka, walikuwa wanamuona WHOZU hafai, na wao ndo walikuwa mstari wa mbele kusema kwamba Wema Sepetu kapotea njia, amekuwa na WHOZU mtu ambaye hana umaarufu wowote, amekuwa na WHOZU mtu ambaye hana mbele wala nyuma, hana pesa, hana umaarufu, hana kila kitu. Wema Sepetu amekuwa naye wa nini? Unajua zile. So Wema Sepetu anadai kwamba kuna hao mastaa ambao mwanzo walikuwa wanamuona WHOZU kama takataka, lakini sasa hivi wameanza kumtongoza, na tena wanamtongoza kwa kumwahidi vibunda vya kutosha. Mtu anakuambia kwamba wanamwambia WHOZU, ukiwa na mimi nitakupa pesa nyingi sana. WHOZU ukiwa na mimi nitakupa pesa fulani fulani. WHOZU ukiwa na mimi nitakupa hiki na hiki na hiki. Wanashindwa kuelewa kwamba bwana, mapenzi ya dhati hayaendi na pesa. Mapenzi ya dhati yanatoka moyoni. Unaona bwana. Lakini pia Wema Sepetu anasema kwamba mimi niko pale nimekaa, kama kweli mnaweza mkamchukua WHOZU. Mimi niko pale nimekaa, kama kweli mnaweza mkamchukua WHOZU. Kwa maana yake Wema Sepetu anajiaminisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akamchukua WHOZU kutoka katika himaya yake, kwa sababu amemtengeneza. WHOZU sasa hivi anang'ara, WHOZU sasa hivi amekuwa mshununu, WHOZU sasa hivi akipita njiani unasema kabisa chibaba wa chimama. Sasa kuna video hapa bwana ambazo zimeweza kupostiwa hapa. WHOZU inavyoonekana ni kwamba alikuwa katika mechi, alikuwa katika mchezo wa mpira lakini amechoka kinyama. Nadhani ni kwa sababu ya ule unene. Sasa hivi jamaa amekuwa mnene sana bwana. WHOZU amekuwa mnene, amekuwa mnene, amekuwa mnene sana. Kwa hiyo Chimama inavyoonekana ni kwamba ni mnyama jikoni. Ndio maana hata tunawafahamu anaendesha ile kuku Wema Sepetu, maana yake ni mtu ambaye kiukweli kwenye kupika yuko vizuri. Unaona bwana. So WHOZU kanenepa mno, hata kucheza mpira sasa inavyoonekana ni kwake ni shida. Kwa sababu ana hema kweli kweli, na Wema anamwambia kwamba sasa wewe ni chibaba gani una hema hema hivyo? Amka bwana uendelee kufanya mazoezi. Hebu jamani tuangalie hiyo video.
Chibaba wa nani huyo afleti fleti? Chibaba nani huyo afleti ahema juu juu? Oh, pole baby. Chibaba wa nani huyo afleti fleti? Chibaba nani huyo afleti ahema juu juu? Oh, pole baby. Chibaba wa nani huyo afleti fleti? Chibaba nani huyo afleti ahema juu juu? Oh, pole baby.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema nyie, sauti ya Wema inaweza ikakupasua ubongo mpaka unyayoni, ila shemu kwamba ila shemu anasema malizieni wenyewe, kwa sababu kwamba mimi nimeona dudu imevimba kwa bukta ya WHOZU. Yakaja akasema achu malaya wewe. Haya bwana, mwingine pia akaja akasema kwamba kutoka Wema wa kuhongwa nyumba magari, kabaki Wema wa michezo ya ukuti ukuti ya watoto. Anasema mkipata opportunity mzitendee haki, maana majuto ni uzeeni. Unaona bwana, so watu wanamchamba Wema Sepetu, wanasema kwamba kutoka Wema Sepetu aliyekuwa akihongwa magari, kutoka Wema Sepetu aliyekuwa akihongwa majumba, kutoka Wema Sepetu aliyekuwa ni wa moto mjini, mpaka kufika kwa Wema Sepetu wa ukuti ukuti wa watoto. Mwingine pia akaja akasema kwamba big yes, mkipata opportunity mwe mnazitumia vizuri mastaa. Kwa sababu kwamba yani mimi ananikera. Naona huyu hapa anasema anakerwa. Sasa sijui anakerwa na WHOZU au anakerwa na Wema Sepetu, lakini anasema yani mimi ananikera, ananikera, ananikera sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani huyu mwanamke hiki ndicho alichobakisha katika maisha yake. Hana nyumba, hana gari, hana pesa. Hiki ndicho alichobakiza, mapenzi tu katika maisha yake.
Akaja akasema kwamba anasemaje? Anafikiria ni mdundiko huo Charlie. Kwamba bwana WHOZU alifikiria ni mdundiko kucheza mpira alizania ni mdundiko. So anasema ya Charlie. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba ana mapaja kama ya mwanamke. Akaja akasema kwamba ndo huyo anayemtongoza au kuna mwingine? Kwamba bwana huyo WHOZU ndo anayemtongoza mastaa au kuna mwingine? Ndo huyo jamani, sema watu ndo hivyo mnamdharau dharau, lakini mwisho wa siku mkiingia machemba chemba huko, kama wewe ni mwanamke unaanza kumtumia tu DM DM, bwana mimi nini nini. Watu wanasema kwamba mastaa wenzake na Wema Sepetu wanataka waone ni kitu gani ambacho WHOZU anacho kinachomfanya Wema Sepetu ashindwe kumove on na kuwa na hadhi ya mtu ambaye ni star kama yeye. Yakaja akasema kwamba anasema bibi zima. Yakaja akasema anapenda mahusiano yao hatari, kwa sababu kwamba ila Wema, kwa sababu kwamba hiyo sauti inasinya, kwa sababu kwamba mimi natizama hapo hapo. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba sauti fulani hivi ya kumtoa nyoka pangoni, kwa sababu kwamba Chibaba yupo hoi, kwa sababu kwamba kwanza imekuwaje mtu yuko hoi, kwa sababu kwamba nyie, kwa sababu kwamba uza na kununua vitu used, kwa sababu kwamba ila sauti ya Wema, kwa sababu kwamba wasanii bwana ovyo. Yakaja akasema kwamba du drama kama drama, kwamba drama kama drama.
Chibaba wa nani huyo afleti fleti? Chibaba nani huyo afleti ahema juu juu? Oh, pole baby. Chibaba wa nani huyo afleti fleti? Chibaba nani huyo afleti ahema juu juu? Oh, pole baby. Chibaba wa nani huyo afleti fleti? Chibaba nani huyo afleti ahema juu juu? Oh, pole baby. Chibaba wa nani huyo afleti fleti? Chibaba nani huyo afleti ahema juu juu? Oh, pole baby. Chibaba wa nani huyo afleti fleti? Chibaba nani huyo afleti ahema juu juu? Oh, pole baby. Chibaba wa nani huyo afleti fleti? Chibaba nani huyo afleti ahema juu juu? Oh, pole baby.